Mbuzi hawa, mbuzi wanaozunguka mitaani ni kero tu,
Moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakishangaza wengi hasa katika jiji la Dar es Salaam ni wanyama wa kufuga aina ya mbuzi kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji hilo bila msimamizi. Mwananchi Digital imezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji hilo na walikuwa na haya ya kusema.
hamna lingine lolote, ni zaidi ya kero tu kwa wananchi, kwa sababu huku ni mjini, hakufai kufuga mbuzi, hamna chakula, hamna pa kuhifadhi. Kwa hiyo mbuzi wanazurura, wanakula maua ya watu kwenye nyumba hizi, barabarani wanasumbuana na wenye magari. Kwa hiyo mbuzi hawa walali muda wote, yani full time wanatembea muda wa masaa 24 hawa. Ukipanda ua nje wanakuja wanakula maua, mwenyewe haeleweki, wanazidi kuzaliana, wakuwa hivi hawa. Wanazidi kuwa wengi, wanazurura tu barabarani, hawaeleweki wa nani. Wengine wanasema wenyewe mwenyewe wanamjua, lakini ni kifupi, yani hawa ni mbuzi, ni kero, kwa sababu huku ni mjini, hakufai kufuga mbuzi. Sio chakula chao tu hamna, hata pa kulala kwao hamna, kwa sababu ni wengi, au sio? Kwa hiyo kifupi ndio hivyo, mbuzi hawafai. Kama kuna uwezekano wangechukuliwa, wangepelekwa hata huko shamba wanapoweza kuishi, kwa sababu si wanataka majani nini, huku mjini hamna majani. Chakula chao huko hakipatikani. Kwa hiyo ni usumbufu, wanashindana na binadamu sasa kupishana njia nini, au sio? Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano mbuzi hao wangewapeleka kwenye nafasi kama shamba au porini, kuna nafasi, lakini huko hawafai sasa, wamekuwa wengi sana.
Mimi kwa jina naitwa Abduli, ni mkazi wa maeneo haya Ilala. Kwa mimi yani imani yangu ni mbuzi tu kama mbuzi wengine ambao mtu anafuga. Na kuhusu kutembea barabarani, nadhani ni kama tu malezi, mtu kaamua kuwaachia tu kasema hawa mbuzi mimi nawalea tu kwa mazingira haya, wataenda huko wanakoenda, kama watapotea watarudi. Hiyo ni imani yake, yani ndio maana anawaachia vile. Kana kuna imani kweli, kwa sababu haiwezekani wewe mbuzi unamwachia mbuzi anaenda mpaka Karume anarudi, umeona? Kwa hiyo inawezekana, lakini kwa mimi sasa, kwa imani yangu, kwa sababu siamini sana kama haya mambo yapo, lakini inawezekana kwa hiyo imani labda kwa watu wanavyofikiria.
Mimi kwa kweli mimi mbuzi mimi nimekuja kuona hapa Dar es Salaam na zurura zurura, lakini kwa kwingine mimi sijaionaga. Sijajua kabisa kama kuna imani yoyote, lakini mimi naona na zurura zurura, lakini sijaelewa elewa mimi.
Na kwa upande wake mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Jumanne Shauri alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na jambo hilo.
Yangu naitwa Jumanne Shauri, mkurugenzi wa jiji. Sisi tumewaelekeza watendaji wa kata hapo kuchukua hatua kwa hao mbuzi wasiokuwa na mwenyewe. Kwanza niseme hakuna mbuzi ambao hawana wenyewe, kila mbuzi wana mwenyewe, kwa sababu sheria ya mipango miji hairuhusu mbuzi kuzurura katikati ya mji. Kwa hiyo watendaji kwenye maeneo ambayo watendaji wa kata wapo huko na hao mbuzi wapo wanazurura. Mimi wito wangu tu ni kwamba katikati ya mji kwa kweli hauruhusiwi ufugaji, lakini kama ni ufugaji unatakiwa uwe wa zero grazing, ule wa kuwafungia ndani, labda maeneo ya nje ya jiji, lakini katikati ya jiji kwa kweli sidhani kama ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa mbuzi unaruhusiwa. Kwa hiyo kisheria, sheria za mipango miji haziruhusiwi. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa hao wenye hao mifugo wao wawachunge au wawaweke ndani kwenye mabanda, watapita.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.